Kunitembelea na tunazungumza. Yaani kama mtu ukamaliza kwa T.R.Msigwa, ana ruhusa ya kwenda kupima sehemu nyingine? Kwa mfano, mtu kagundulika katika taifa lolote lile ambalo sheria zake ukigundulika, tuchukulie mfano Uturuki, ukigundulika pale pale kwa wewe ni positive, kuna mawili, wanaweza wakakuchoma sindano ya ukafa, au pale pale watakupeleka airport, ndege ya kuja kwenu, wanakutupa kwenu. Sasa mapenzi yako wewe ni kurudi kutafuta maisha au kuishi katika taifa lile, lakini kwanza umeshatoka kwenye taifa lile kwa sababu tu kuna ule muhuri unaotambulisha au kuna ile taarifa inayotambulisha kuwa wewe ni positive. Unafanyaje? Ndo target ya maelezo yake. Nikamwambia mimi nakuelewa sana kuliko unavyofikiria. Namshukuru Mungu mimi naelewa haraka sana. Nakuelewa sana. Lakini utaratibu wangu haukwepeki, lazima tuupitie. Na nimeona nifafanue hili ili wengi waelewe nini nazungumza. Lazima tuingie katika miezi mitatu. Kwa nini tunaingia katika miezi mitatu? Sayansi ya wakubwa inaeleza kila siku wanazalika virus kadhaa. Maswali yao mimi sioni kama yana maana, kwa sababu sayansi ni kitu kinachothibitisha. Ndio mantiki hasa. Kwa mtazamo wangu, nazungumzia mtazamo wangu, sizungumzi mtazamo wa mtu au elimu ya mtu, kwa sababu 90% elimu hizi sizikubali. Kwa nazungumzia mtazamo wangu. Kwa unaonisikiliza jua kabisa huu ni mtazamo wa T.R.Msigwa, si sayansi yako wala elimu yako. Virus wanavaa gamba, wamejificha sehemu fulani, hata kama hayana maana lakini yanasemwa. Hebu tutoe muda wa miezi mitatu. Tukishakupa muda, wewe alimwambia usimdharau huyu mtu, huyu mtu mtu wa maana sana kwa lugha yake. Mimi sikumjibu kitu, nikakaa kimya. Yule mtu akatumia dawa takriban dozi 3 nafikiri. Akakaa muda mrefu. Baada ya mwaka yule mtu akapima vipimo vingi sana, akawa mzima. Ile mimi ndo nikaandika barua kuipa wizara, lakini vile vile mamlaka husika, kwa maana kiongozi wa nchi, kumjulisha Tanzania tumefikia hapa, baadhi ya Watanzania tumefikia hapa kwa vipimo vile vyote ambavyo wao vipo kwenye mahospitali yao na ndio wanaoviamini, vinatuthibitishia mtu yule hana maambukizi. Nilikuwa nafafanua swali la mzee wangu hapa ili aweze. Sasa itakapofika miezi mitatu tukaona hakuna chochote, niko tayari kuwa kama vile advocate kutetea hoja kuwa wewe ni mzima. Sasa iwe ni uelewa wako mdogo, iwe ufahamu, yani mtazamo wako. Ukipenda kutumia kitu ambacho kinafanya infection yote kina react, hayo ni mawazo yako sasa. Lakini baada ya miezi mitatu tukipata mstari mmoja nimejiridhisha, na hata nikiulizwa nitatoa ile rekodi ya kwanza na ya pili. Kinachofanya niseme huyu ni negative, kwanza alikuwa hivi, sasa yuko hivi. Sasa itakuja lugha, najua hizo lugha, na mimi niliulizwa. Nikamwambia ni maneno ya wapiga ramli tu, maneno ya hovyo hovyo, lakini huwezi kuyathibitisha. Kama una uwezo kuyathibitisha, nithibitishie nione. Na kwa nia njema, sio kushindana, sio mimi sina mpango na nyie na wala siwaombi chochote nyie. Lengo tumsaidie mtu aweze kuwa huru. Hakuna kitu kibaya kama kuwa mtumwa wa mtu. Leo saa fulani kuna dada zangu wengi wanakuja wananiambia hapa na alamu tayari ya dawa saa 12. Sasa inaweza ikawa saa 12 yupo na watu ambao hapendi wajue utaratibu wa maisha yake. Kuna wengine maisha yao mazuri tunaona hata kwenye mitandao, anachukua dawa na meza, anajitambulisha yeye kuwa ni positive. Ndio uelewa wake, ndio mtazamo wake. Lakini kuna wengine wanajistiri.
Sio kila lao kila mtu ajue. Kuna mwingine anafanya hivyo kwa lengo ili aonekane, ili ashawishi, ili naye aweze kupata chochote. Na kuna mwingine ugonjwa wake ni siri yake yeye, aidha na watu wake wa karibu, aidha mimi na watu hapa. Dadangu mmoja alikuja hapa nikamtibu. Mimi alipokuja anaahidi sana, nikamwambia muongo. Akaapa viapo vyote, nitaleta mbuzi sijui nini, nikamwambia wewe muongo, mimi nakusaidia uondokane na tatizo. Alikuwa mjamzito. Sasa ananambia, anachekesha, ananambia T.R.Msigwa, hii mimba sijui nimpe nani, na watu hawa wawili. Ukisikia mwenyewe anavyoongea ni mtu wa mkoa fulani, singependa kutaja, lakini kaenda Arusha, kesha mwingiza mtu kwenye target, bwana, hii mimba yako. Na kule alipotoka.